Pamoja? Mwambie mwenzako kiu iliyopotea ndani ya Mkristo. Mwambie tena kiu iliyopotea ndani ya Mkristo. Ukisoma katika kitabu cha Yohana sura 7, nahitaji twende haraka haraka kwa sababu ya muda. Kitabu cha Yohana sura ya 7. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 37. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 7 mstari wa 37. Biblia inazungumza inasema, hata siku ya mwisho. Biblia inazungumza hapa, inasema katika kitabu cha Yohana Mtakatifu sura 7 mstari wa 37, hata siku ya mwisho, siku ile kubwa ya sikukuu, Yesu akasimama akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu na aje kwangu anywe. Akiona kiu na aje kwangu afanye nini? Anywe. Sasa kuna kiu ambayo kila mtu ili apate kwenda kwa Yesu lazima awe nayo. Hii kiu ikipotea, mtu anakuwa hana uhitaji wowote kwa Yesu. Kwa sababu Yesu anazungumza, anasema ili mtu apate kuja kwangu lazima awe na kiu. Akiwa na kiu akija kwangu, hii kiu nitaishibisha. Sasa hii kiu inapotea. Ikipotea, Mkristo anakuwa hana haja yoyote na Yesu kabisa. Ikipotea, mtu vitu vya Yesu vinaanza kuwa vya mazoea, inageuka ile kumwabudu katika roho na kweli. Ili upate kumwabudu Yesu katika roho na kweli, ni lazima uwe na kiu ya ndani, ya kuna kiu unahitaji ili upate kumwabudu Yesu katika roho na kweli. Kama hauna kiu hiyo, hauwezi ukamwabudu Yesu katika roho na kweli. Utamwabudu Yesu kama mazoea, utamwabudu Yesu kama dini yako inavyosema. Ndio maana ukisoma katika kitabu cha Yohana sura ya 4 mstari wa 21 mpaka 24, unaona yule mwanamke Msamaria akamwambia Yesu, sisi tunamwabudu Mungu katika mlima huu, alafu ninyi mnazungumza kwamba kule Yerusalemu ni sehemu inayotakiwa au ni sehemu ambayo inabidi watu twende pale tuabudu. Kwa nini na kweje? Yesu akamwambia, nisikilize mama, ninyi kiu ile imekwisha kuondoka, mnamwabudu, mnaabudu msichokijua. Kwa hiyo ile kiu ambayo nataka kuizungumzia hapa ikiondoka, mtu anaanza kuabudu asichokijua. Anakwenda Jumapili, ukimuuliza kwa nini unakwenda kanisa, anakuambia anakwenda kanisa kwa sababu amekuta wazee wake wanakwenda kwenye mlima huo. Anakwenda kule kwenye mlima si kwa sana kiu ya kumtafuta Bwana, si kwa sana nia, si kwa sababu kuna hitaji anahitaji kwa, ila ni kwa sababu amekuta wazee wake wanaabudu kwenye ule mlima, amekuta wazee wake wanaabudu kwenye ile dini, amekuta wazee wanaabudu kwenye ile sehemu, na yeye anakwenda si kwa sana hitaji fulani, anakwenda kwa sababu ya mazoea. Ile kiu ikipotea ndani yako, unaanza kufanya vitu kwa kimazoea. Ndio maana mtu atakwambia jamani, twende maombi, unaanza kujiuliza kuna haja gani ya kuomba tena? Mtu anakwambia jamani, twende ibada. Hata mnapokwenda kuimba mnafungua tu, inakuwa ni tenzi ya rohoni ambayo umezoea. Unafika tu pale mwamba wenye imara, lakini hata kutafakari huu mwamba wenye imara una imara gani kwako, haujui. Unaomba tu kimazoea, unaimba tu kimazoea, unasali tu kimazoea. Ni kiu imepotea. Mwambie mwenzako kuna kiu iliyopotea ndani yako.
Kuna kiu iliyopotea ndani yako.
Mwambie tena kuna kiu imepotea ndani yako.
Kuna kiu imepotea.
Kiu ile ikipotea, kiu ile ikipotea, kiu ile ikipotea, kila kitu kwa Mungu naanza kusukumwa. Ndio maana kuna watu atakuja maombi hapa, ni lazima aanze kusukumwa, ni lazima kwanza agome, ni lazima aanze kuambiwa jamani, twende maombi, aanze kukumbushwa. Kwa nini? Kwa sababu ana kiu ya ndani, ndani ya moyo wake kuna kiu iliyopotea. Kiu aina ya kwanza ya kiu iliyopotea kwa Wakristo ni kiu ya kulitafuta neno la Mungu. Kiu ya kulitafuta neno la Mungu. Hii kiu ikipotea, watu wanapata shida. Mungu anasema katika nyakati za mwisho nitaleta hiyo kiu, lazima ikae. Yaani kwamba hii kiu ikikosa, hii neno la Mungu ukikosa kulipata, utatangatanga kila sehemu kuhakikisha kwamba unapata neno la Mungu. Lakini kuna watu hawana neno la Mungu, wamebweteka kule nyumbani, hawataki kwenda sehemu yoyote. Kwa nini? Kwa sababu kiu imepotea. Kiu imepotea. Katika kitabu cha Amosi sura ya 8 mstari wa 11 na 12. Tuangalie katika kitabu cha Amosi.
Hii ni kiu ambayo kila mtu anatakiwa awe nayo. Ukiona unakaa sehemu hakuna neno la Mungu, unabaki kusikiliza mapokeo na umetulia, jua wewe kwenye safari ya mbinguni hakuna. Umetulia tu pale, unamsubiria, unasubiria vitu visivyoweza kukusaidia, unasubiria tu vitu visivyoweza kukusaidia. Na nyakati za sasa ni nyakati za Yesu kurejea. Mimi nakwambia, utake kuamini usitake kuamini, lakini Yesu yuko njiani anakuja. Tunaweza tukawa tunahubiri saizi tukaona mbingu zinafunuka na Yesu anachukua walio wake, ukabaki tu uko madhabahuni kama msindikizaji, ukabaki tu uko nyumbani kule kama msindikizaji. Lazima uombe hii kiu irejee ndani yako. Ukiona hii kiu inapotea, ni lazima ujiulize kwa nini? Mbona kawaida kawaida ukiona mtoto wako siku ya kwanza, siku ya pili hana hamu ya kula, mbona unampeleka kwa daktari? Daktari niangalizie, mtoto hana hamu ya kula. Ukiona haunywi maji wiki, unaanza kujiuliza na tatizo gani? Lakini watu wa Mungu wametulia tu, asikie hamu ya kwenda madhabahuni, asikie hamu ya kuomba, anabaki kusema tu Mungu unanijua, Mungu unanijua. Mungu anakujua wapi? Jua kuna sehemu umepoteza, unahitaji urudi sehemu hiyo utengeneze kwanza. Mwambie mwenzako, tengeneza kwanza.
Tengeneza kwanza.
Kitabu cha Amosi sura 8 mstari wa 11 na 12. Hii kiu ikipotea, itafute kwa gharama yote. Hii kiu ikipotea, jua unapoteza wokovu. Hii kiu ikipotea, jua unapoteza maisha yako ya mbingu. Hii kiu ikipotea, itafute kwa gharama zote mpaka ipate. Sijui tuko pamoja? Kitabu cha Amosi sura 8 mstari wa 11 mpaka 12. Sote tusome pale. Hebu ngoja nikusomee. Hebu ngoja nikusomee, pengine naona kana kwamba unasoma kwa kutania. Kitabu cha Amos sura 8 mstari wa 11. Biblia inasema, angalia siku zinakuja, asema Bwana Mungu. Huyu anayesema si nabii, ni Mungu mwenyewe. Asema Bwana Mungu, ambazo nitaleta njaa katika nchi, si njaa ya kukosa chakula, wala si kiu ya kukosa maji, bali ya kukosa kuyasikia maneno ya Bwana. Mstari wa 12, nao watatangatanga toka bahari hata bahari, na toka upande wa kaskazini hata upande wa mashariki, watapiga mbio wakienda huko na huko, wakilitafuta neno la Bwana wasilione. Biblia inasema nitaleta, maana yake hii ni kiu itatoka kwa Bwana, hii ni njaa itatoka kwa Bwana. Biblia inasema nitaleta kiu, si ya kukosa chakula, si ya kukosa ile maji ya kunywa, ni kiu ya kulitafuta neno la Bwana. Inazungumza, inasema hawa watu wakilikosa neno la Bwana, ile kiu haitawafanya kutulia. Watatangatanga toka bahari mpaka bahari, watatangatanga toka mkoa mpaka mkoa, toka wilaya mpaka wilaya, toka kijiji mpaka kijiji, toka kitongoji mpaka kitongoji, ila mradi wapate ili neno. Wasipolipata waweza wakakaa sehemu moja. Sasa hii kiu ndani ya Kristo imepotea, imekata kabisa. Ndio maana unaweza ukaona watu wakitangaza miujiza, watu ndo wanapambana. Ukisikia semina ya neno la Bwana kwamba kuna semina ya neno la Bwana, watu wanajiuliza ni semina ya neno, hawataki kwenda. Kwa nini? Kwa sababu hawajui, hawaoni mafuta ya upako pale, hawaoni chumvi ya upako pale, hawaoni sukari ya upako pale. Kwa hiyo wanahitaji watangazie kwamba kuna mafuta ya upako yanayoponya magonjwa yote, ndo waende. Ndio maana unaona inafika sehemu hata wahubiri si kwamba tu wanataka kufanya hivi, ila wanafika sehemu wanaona kabisa kwamba Bwana au watu kiu ya neno la Mungu hawana. Kwa hiyo lazima tuwatangazie mafuta hapa ili waje. Lazima tuambie kuna nabii mkubwa nimejaa wanu ili waje. Lazima tuambie kuna kitu fulani ili waje. Lazima ufike sehemu uache kutafuta miujiza, ulitafute neno la Bwana. Mwambie mwenzako ufike sehemu uache kutafuta miujiza, ulitafute neno la Bwana. Mwambie tena ifike sehemu uache kutafuta miujiza, utafute neno la Bwana. Ifike sehemu kanisa lifike mahali lijue kabisa hatutafuti miujiza, tunatafuta neno la Bwana. Kwa nini? Kwa sababu neno la Bwana. Angalia katika kitabu cha Zaburi, Zaburi ya 107. Angalia katika kitabu cha Zaburi ya 107. Zaburi ya 107. Zaburi ya 107 mstari wa 18 mpaka 20. Biblia Biblia inazungumza katika Zaburi ya 107. Kabla sijasoma huo mstari wa 18 na 20, nianzie hapo mstari wa 4. Biblia inasema walitangatanga jangwani katika njia ya nyika, hawakuona mji wa kukaa. Waliona njaa, waliona kiu, nafsi yao ilikuwa ikizimia ndani yao. Mstari wa 6, wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Sasa mstari wa 18 Biblia inazungumza inasema, nafsi zao zachukia kila namna ya chakula, wameyakaribia marango ya mauti, wakamlilia Bwana katika ziki zao, akawaponya na shida zao. Ulituma neno lake waponya, huwatoa katika maangamizo yao. Na wamshukuru Bwana kwa fadhili zake na maajabu yake kwa wanadamu. Kwa hiyo unaona Biblia inasema walitangatanga, hawakukubali kukaa sehemu moja. Baada ya kukosa hii neno la Bwana, inasababisha watu wanatakiwa kuhakikisha wanalisaka popote lilipo, wanalitafuta iwe mjini. Ndio maana usijifunge katika dhehebu lako, usijifunge katika dini yako. Wanaokuambia sijui uwezi ukaenda sehemu nyingine, sijui kuna fulani, sijui kufurahi. Hapana, Biblia inasema hii kiu, madam sehemu hakuna neno la Bwana, ukikaa pale ile kiu itakata. Ukikaa pale utakufa kiroho. Ukikaa pale utaendelea kuzungumza, unajua mimi nimeokoka, unajua mimi nimeokoka. Halafu na Kristo na madhehebu ya sasa yalivyo ya kipumbavu sana, na yaita kipumbavu kwa sababu yako kinyume na neno la Mungu. Wanakuambia sijui kaa hapo hapo, yani ni kumbuza, anaona kabisa mimi kwenye banda, mwenye nyumba ameondoka kabisa, sina chakula, lakini anafungiwa kule kule. Mwisho wa siku anakufa tu. Mwisho wa siku itafika sehemu mtu utakufa na njaa yako, utakufa na magonjwa. Wakati wapo watumishi ambao wangeweza kukulisha neno la Bwana, wakati wapo watumishi ambao wangeweza kukuambia maneno ya uzima. Usikubali kupoteza kiu ya kulitafuta neno la Bwana. Mwambie mwenzako, usikubali kuipoteza kiu ya kulitafuta neno la Bwana. Kiu ya kulitafuta neno la Bwana ndani ya Kristo imeisha, ndani ya Kristo imepotea. Ndio maana unaweza ukaona Wakristo mwisho wa siku sasa inakuwa ni kama kubembelezana. Kanisa imefika sehemu, sio habari za mtu kwenda madhabahuni kwa kutaka, ni mpaka uanze kumpa miariko, ni mpaka uanze kufuatilia, ni mpaka uanze kumwambia jamani, mbona sikuoni siku hizi kanisani? Ni mpaka uanze kumwambia jamani, mbona siku hizi sikuoni madhabahuni, sikuoni kwenye maombi. Waanze kumfuatilia kesho na kesho kutwa, ifike sehemu uombe ile kiu irejee ndani yako. Ile kiu ikiwa ndani yako hauwezi ukapoa, hauwezi ukapoa. Hautaambiwa na mchungaji omba. Ukifika nyumbani utasikia ile nguvu inakusukuma. Yaani ukiamka kwenye ndoto utasikia ile nguvu inakusukuma, hebu kaombe. Utakapoanza kuomba machozi yatakuja yenyewe, hautaanza kunani, ile nguvu itakusukuma, prayer itakuja yenyewe, kitu cha kuombea kitakuja chenyewe. Lakini unapofika sehemu umekaa, ukafika sehemu unaona ile sauti ya kuomba inakoma. Kuomba kwenyewe unasema nitaamka saa 10, nitaamka saa 10. Unaamka dakika 5, Baba katika jina Yesu. Ngoja nilale tena, nimeamka muda mrefu. Dakika 5, jua kiu ile imekoma, ile kiu imeondoka. Ndio maana unaanza kuona kiu ya neno la Mungu ikikoma, unaanza kuweka vitu vyako mbele, unaanza kuweka miradi yako mbele. Watu ambao Biblia inazungumza inasema, toeni miili yenu kuwa dhabihu kwa Yesu, ijizabihu ninyi wenyewe. Lakini ikikoma ile kiu ya neno la Bwana, kila kitu unaanza kukipa kipaumbele cha kimwili. Ndo wale Biblia inazungumza inasema, kulikuwepo na watu ambao bwana harusi moja aliwaalika waje kwenye harusi. Wamealikwa. Mwanzo alikuwa amekubali kwamba tutakuja, kwa sababu kama asingelimkubalia asingekuja kualika kuwaita siku ya chakula. Biblia inasema walimkubalia, wakaitikia kwamba watakuja, lakini ilipofika siku yenyewe ile kiu ilikuwa imekwisha kukoma. Ile kiu ilikuwa imekwisha kukoma. Kila mtu aliona miradi yake. Huyu anamwambia bwana mkubwa, mimi siwezi kuja kwa sababu nimeoa. Kwa hiyo kiu ya kumcha Mungu imekoma, imebaki kiu ya mke.
Kiu, mwingine anamwambia Bwana, mimi siwezi kuja, nimenunua ng'ombe. Kiu ya kumcha Mungu imekoma, imebaki kiu ya mali. Mwingine anamwambia Bwana, mimi siwezi kwa sababu nimenunua shamba. Kiu ya kumcha Mungu imekoma, imebaki kiu ya kufanya kazi mashambani. Unafanya kazi mpaka muda wa Mungu, unafanya kazi. Kuna mzee mmoja nyakati fulani alikuja, tukamshuhudia, tukawa tunamwelezea, jamani, mzee umri huu ulionao. Alikuwa ananiambia, unajua kijana wangu nakimbiza miaka 70 hapa. Kamwambia mzee, hii miaka ulionayo unatakiwa mche Bwana sasa. Akasema ndiyo, lakini shida ni mifugo, shida ni mifugo. Kila wakati, kila wakati mkiwa ibada mimi wana nani na kwenda kutafuta mifugo, mifugo, mifugo ndo inanisumbua. Kamwambia mzee, pamoja na mifugo na nini, unatakiwa muangalie Bwana. Akasema oh, unajua kijana wangu, mifugo, mifugo, mifugo. Ndivyo alivyoniambia yule mzee nyakati zile. Tukaenda baada ya miaka, yule mzee akaondoka, akafa, mifugo akaiacha, watoto akagawana, maisha akaendelea. Yeye hakwenda na chochote. Unafanya kitu gani kuhamisha kiu yako ya kumtafuta Mungu ukaiweka hiyo kiu kwenye mali alizokupa Bwana? Ayubu alijua hiyo siri, akasema hata mifugo kama ikiondoka bado Yesu ataendelea kuwa namba moja. Hata kama watoto akiondoka, Yesu ni namba moja. Siwezi nikaacha kulitafuta neno la Bwana kwa sababu ya vitu vinavyoonekana. Mwambie mwenzako, mfanye Yesu kuwa namba moja. Mwambie tena, mfanye Yesu kuwa namba moja. Umepoteza nafasi ya Yesu ndani ya moyo wako. Kuna kijana mmoja alimwendea Yesu akamwambia Yesu, mimi nifanye nini nipate kuingia katika ufalme wa Mungu? Yesu, Biblia inasema alipomtazama yule kijana alimpenda, akamwambia unazijua amri? Yule kijana akatikisa kichwa, akatikisa na mguu, akatabasamu sana, akasema hizi nilifundishwa madhabahuni nikiwa kipaimara. Biblia inasema Yesu alipomwangalia na mwenyewe akatabasamu sana, akampenda, akampenda sana. Akamuuliza kijana, hizi amri unazijua? Akamwambia kweli, mnazishika tangu utoto wangu. Akamwambia hili ni jambo jema kabisa, lakini alikuwa ana akili ya amri, hajazishika amri. Kwa nini? Kwa sababu amri ya kwanza inasema mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote, kwa roho yako yote, kwa mali yako yote, kwa akili zako zote. Pende Bwana Mungu wako. Ili Yesu kumwambia kwamba wewe bado hujaishika amri, akamwambia nisikilize kijana, hivi vitu vyote ulivyo navyo nenda kauze ukawape maskini. Usije ukafikiri Yesu alikuwa anahitaji kumfilisi, ila alikuwa anahitaji kuangalia nafasi ya kwanza. Huyu mtu yuko tayari kuishi na Yesu pasipo vitu? Uko tayari kuishi na Yesu pasipo mifugo? Upo tayari kuishi na Yesu pasipo mume? Upo tayari kuishi na Yesu pasipo? Itafika kuna kipindi mume atakuacha, kuna kipindi watoto atakuacha, kuna kipindi mifugo utaiacha, utabaki na Yesu pekee yake. Hiyo ndiyo nyakati ambayo Yesu atakuwa umuhimu kwako. Sasa kama utampa nafasi ya kwanza hapa duniani, umepoteza kiu ya kwenda ibada. Tunakwambia wahi saa 8, unakuja saa 12. Tunakwambia wahi saa 10, unakuja saa 11. Hiyo kiu imepotea. Lakini tungelikuwa tunatangaza habari za pesa hapa, tukasema siku ya Jumatano tutaanza saa 6 kamili, atakayechelewa 100,000 atapata. Uje uone watu wote watakavyojipanga freni hapa.